Kabla hujamaliza.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa David Omondi. Content yako sana sana inapigaga watu wa Kristo. Mimi naonaga content yako. Sasa mbona unakuja watu katikati kwa watu ambayo hawajui Biblia vizuri? Mimi naonaga content yako wewe na Ndacha. Vile Ndacha sana sana anapingaga watu wa Waislamu na nyinyi pia mnapingaga watu wa Kristo. Kwa nini nyinyi mnapigana?
Mos. Sisi nzuri.
Habari zenu? Sasa ninasema jina yako unaitwa Yoro Dave.
Jina yako?
Mimi natoka Achuodho Beach boda boda. Niko na swali bora. Sasa ulifunga siku gani ndio nikuja tukule?
Wanauliza siku gani tunafunga ndo wakuja wakule.
Wewe ulipokuwa ameeleza ya kuwa Waislamu, Ndacha ameuliza maswali Sheikh Ramadhani, kwa nini Waislamu wanaosha pua? Wewe ulichukulia ina maana gani kabla Ramadhani hajaelezea?
Wanaozaga mapua, nasikia wanaozaga mapua kwa sababu shetani analala kwa mapua zake.
Ati shetani.
ابتسم يا صديقي،
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe mar Nyasaye obed kodu duto. Tuko katika beach ya Achuodho na hapa ni katika kaunti ya Homa Bay, si mbali sana na Kendu Bay kama unaelekea upande wa Kisumu. Kwa hivyo ungana nasi, na siko peke yangu, niko na mwalimu wangu Yesu wa Kendu Bay ambaye huwa anatutembeza tembeza, huwa tunamwimbia wakati mwingine, Yesu nipeleke dawa mitaani. Ndio huyu sasa yuko hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi wananiita Ramadhan Kure bin Kaguo. Hii barabara niliyosimama hapa inajulikana kama Mosque Street au barabara ya msikitini. Hapa ni maeneo ya Kamakis katika kaunti ya Kiambu. Msikiti unajulikana kama Masjid Rahma. Ndugu mpendwa mtazamaji, hapa kuna viwanja viwili. Ni viwanja ambavyo vinauzwa. Ni sehemu nzuri sana, nimeitembelea mwenyewe, na viwanja viko ukubwa wake hapa ni futi 40 kwa 130, yani ni 40 by 130. Huyu mwenye hapa ni Mkristo, mwenye hapa ni Mkristo. Wameshindwa kujenga kwa sababu ya msikiti. Hawataki kujenga karibu na msikiti, wanasema adhana itawapigia kelele. Sasa ndugu yangu Muislamu, changamkia ofa, viwanja bei iko vizuri, mashallah. Hapa unaweza ukanunua ikiwa ni wakfu ima kwa Waislamu, au mwenyewe labda ungependa kuweka madarasa karibu na msikiti, au ungependa kuishi karibu na msikiti, adhana ikiadhiniwa unakuwa wa kwanza kufika msikitini. Ndugu zangu, kuna hiki na kuna hiki. Nimekwambia ukubwa wake ni 40 by 130. Inshallah, acha twende upande ule wa pili ili uweze kujionea vizuri. Kama unavyoona hapa, mpendwa mtazamaji, nimekuja kwenye ukingo wa kiwanja chenyewe. Na ukitazama kiwanja ni kikubwa. Kwa mfano, angalia msikitini. Kuna msikiti na huku kwa nyuma kuna sehemu ambayo wamejengea imam. Kwa hivyo ni kiwanja kikubwa. Sasa kiwanja hiki, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokwisha kukueleza, ni kiwanja kikubwa 40 by 130. Yaani kuanzia hapa mpaka kule kwenye barabara ya Mosque Street ni futi 130. Upana wake ni futi 40. Ukiangalia kule majirani tayari wako. Maji na stima vipo. Piga nambari ya simu ambayo iko hapo kwenye skrini yako kwa maelezo zaidi. Unasikia eh?
Mi ni Catholic, nitakuja.
Sasa si ndio tunawakaribisheni, tunaambia karibuni kwenye dini nzuri ya Uislamu.
Na dini iko wapi? Dini iko wapi?
Dini ndio hii, matendo, mienendo ndio dini. Lakini msikiti sasa, msikiti iko Kindu, kuna msikiti Sare, kuna msikiti wapi huko? Kindu iko msikiti kadhaa. Lakini kama ukipita mbele huko kuna msikiti mpya inaitwa Sare. Na hapa mbele tena hapo Kotieno kuna msikiti.
Na mbele mbele huku nafikiri kuna msikiti kilomita zingine ngapi? Ule msikiti mwingine uko wapi huko?
Kongo ndio.
Kong'ou. Kutoka hapa mpaka Kong'ou nafikiri kilomita karibu 10 na ama 10. Ehe. Kwa hivyo mnakaribishwa msikitini. Sawa? Na hiyo siku utakula nyama mpaka ukimbie.
Na
Pakusho.
Mpaka ushangae.
kwa nini unasema nini Waislamu wanakata nyama peke yao?
Sasa si ndio watu wengine unajua shida yao kama kuku. Nimetembea tembea, isipokuwa ni samaki tu tunaruhusiwa kula samaki ama nyama ya samaki kutoka kwa wasiokuwa sisi. Hii ingine tunauliza uliza vipi hali yake, kwa sababu wasiokuwa Waislamu wengi wananyonga kuku badala ya kumchinja kuku. Anashika, anambamiza kwenye kona ya meza ama kwenye mlango bila kumchinja. Na sisi tunatakiwa tuchinje atakuwa na damu, amwage damu. Umeelewa?
Kwa nini Waislamu wanasema wanaweza kuua mtu ni karibu ni nini yao?
Kuua ama kuoa.
Kuua mtu ni
Ginyalo negi ama unasemaje?
Iwacho nang'o?
Inyalo ne ja-Islam nyalo nego ng'ato, yot ne nego ng'ato moingo nini moro amora.
Hiyo ni porojo ya mtaani. Hiyo ni porojo ya mtaani kwamba Waislamu wanaweza kuua mtu yani bila sababu au wanapenda kuua. Ni maneno ambayo mnaambiwa ndio muogope kuja. Ndio muogope kuwa Waislamu. Lakini Qurani hii imetukataza. Hebu fungue Qurani. Tusikilize sura ya 17. Usikilize. Twende 32 hapo nafikiri.
32.
Ngoja tukusomee.
Swali kidogo hapa.
Qurani 17:32.
Sasa ulifunga siku gani kuja tukule?
Ngoja njoo hapa. Ndio tukuone pale. Ha? Kwanza salimia watu.
Sasa ulifunga
30
Ndio nasema
Kwanza salimia watu. Mos.
habari zenu.
Nzuri.
Sasa ndio nasema jina yako unaitwa Yoro Dave.
Jina yako.
Mimi natoka ACHUODHO Beach boda boda. Niko na swali bora. Sasa ulifunga siku gani ndio nikuja tukule?
Wanauliza siku gani tunafunga ndo wakuja wakule. Sasa kufunga tutafunga. Hata sasa hivi Waislamu wameanza kufunga. Baada ya siku 10, inshallah tutakuwa na sikukuu. Iwinjo. Sio leo. Baada ya siku 10, lakini leo ukitaka kuwa Muislamu tunakaribisha. Unasikia? Sasa wewe unataka techi, unataka pia kusikiliza maneno. Haya.
Kabisa.
Hebu fungua hii 17.
33.
30.
Ngoja tuwasomee.
Wala usiue.
Wala msi hii hapa hii
33.
33. Ngoja tukusomee Qurani 17 aya 33 usikilize.
Mwenyezi Mungu anatuambia Bismillahi Rahmani Rahim, kumnying Nyasaye majares kendo jawar, wala musiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu
Nafsi ambayo ameiharamisha. Ameharamisha.
ameharamisha. Ndio
Msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Ukisikia nafsi, wewe una nafsi, mimi nina nafsi, nguruwe ana nafsi, ng'ombe ana nafsi. Umeelewa? Sio mtu tu. Mwenyezi Mungu pale akazungumzia nafsi. Kama Mwenyezi Mungu ameharamisha hii nafsi usiue, hufai kuua. Ile nafsi imehalalishwa kuuawa ndio inauawa. Kama unasubiri. Sasa wewe kwa nini umuue huyu?
Bado niko na swali.
Kwanza hiyo umeelewa hiyo?
Hiyo
Alafu sasa mnapiga kelele.
niko na swali.
Baadaye msikilize maneno. Mnapiga kelele.
Nini? Kwa nini nyumba ambayo mtu hajasaa
Kidogo tu, hata hatukai sana. Utulie tu tumjibu huyu. Maana mkipiga kelele hata sikia kenye tunasema. Alafu tutaondoka mpige kelele vizuri, si ndio? Haya.
bado niko na swali.
Kwanza hapo tumekujibu. Qur'an imesema msiue nini?
Hiyo nimesikiza
Kwa Kijaluo usiue mtu, mnasemaje?
kikinde ng'ato.
Kikineg ngato. Sawa? Hapo haya imesema nini? Kikineg?
ng'ato.
Umeelewa hapo? Kitabu chetu hicho, si ndio? Kwa hivyo mwenye anakuambia huko nje kwamba Waislamu wanaua tu bila sababu, basi mwambie hapana, hao ni watu wabaya, lakini kitabu chao kinasema usiue. Umeelewa?
Ndio.
Una swali lingine?
Niko na swali. Kwa nini?
Wewe umeshakunywa kongo leo?
Si kwangu sina kunywa.
Wanajua Wakristo mmeruhusiwa nyinyi mnakunywa tu. Sawa, uliza swali lingine. Uliza.
Kwa nini kama nyumba mtu mbaye una Waislamu ana nyumba wajengi
Kwa nini
nyumba? Unaweza hata kukua kwa nyumba ya mtu ambaye ilikuwa amekufa pale ingine, unaingiza tu hapo kwa nyumba.
Waislamu wajengi nyumba? Wewe unatoka wapi kwanza?
Mimi natoka hapa Kindu.
Waislamu wa Kindu wajengi nyumba?
Sijaona.
Na huyu mzee Yesu si amejenga nyumba kubwa sana huko chini.
Sinaona kama watu wamejaa tu hapo.
Sasa ina maana hapa Wakristo wote mshajenga nyinyi?
Sheikh Rama
Naona hapa kuna mwingine amejibu ameuliza ama amejibu?
ameuliza swali, ameuliza ya kuwa hii kufunga
Mbona mnafunga hata?
mbona tuna
Ngoja nimuulize, acha aulize mwenyewe. Kwanza tuambie jina lako.
Jina langu ni Jose. Mi ni mwenyewe hapa. Nilikuwa nauliza mbona mnafunga?
Ni Muislamu ama Mkristo?
Mi ni Mkristo. Tulikuwa tunauliza mbona mnafunga, saa zingine mnafunga hata one month hivi, alafu mkifungua. Saa hivi mnakuanga mna survive aje kwa sababu kukula ni usiku tu. Sasa
Tuna survive, tuna survive.
mtu ako na ulcer
Kama mtu ni mgonjwa anaruhusiwa kula, ama mtu ambaye anameza tembe, huyu anaruhusiwa kula. Kuna watu wanaruhusiwa kula. Watoto wadogo ambao hawajabaligh pia wanakula. Wakongwe, wazee ambao hana nguvu wanaruhusiwa kula. Au mtu ambaye afya yake ina mgogoro, yani ni mgonjwa, anatibiwa, anaendelea na matibabu, huyo anaruhusiwa kula. Lakini mtu kama wewe una nguvu, unaruhusiwa, yani unatakiwa ufunge.
na akikula si
Huwezi kufa mchana sababu ati umefunga.
atakuwa ameharibu nini?
Sasa yeye yule anaruhusiwa, lakini ana Qur'an imeeleza. Hebu tumsomee Qur'an. Wewe unaelewa Kiswahili? Unajua kusoma Kiswahili?
Najua kusoma but
Ngoja ajisomee. Fungua Qur'ani sura ya pili. Utaki?
mimi sisomi Bible.
Biblia utasoma
Ngoja tumsomee. Na Biblia unaweza kusoma?
Naweza soma tu.
Ukipewa utasoma?
But wacha some tu.
Oh, wacha tumsomee.
Qur'ani 283,
Shida ni kusoma. 183.
183 Qur'ani.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza.
Qur'ani 2:183.
Na tatu. Acha nifungue. Yesu unajua macho yake haoni vizuri. Yesu huwa unahitaji miwani?
Ndio nitaharibika kabisa.
Ndio utaki kabisa. Yesu hataki miwani.
Qur'ani
Nishamwambia siku nyingi avae, anasema akivaa ndo macho yatakufa kabisa. Haya, sikizeni hapa.
183 inasema,
Sikiliza Yesu anakusomea hapa pole pole.
183 inasema, enyi muliamini unjok moyie, mumelazimishwa kufunga saumu ochunu mondo utue kama
Walivyolazimishwa
walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
yenu pate kumcha Mungu.
Mondo umed luoro Ruoth Nyasaye. Manyiso ni Qur'an 2 maduong' 183 wacho ni mondo watim nade? Watwe. Endelea mwalimu.
Kwa hivyo hapo usizibe hiyo aya kama alivyokuelezea kwa Kijaluo. Mwenyezi Mungu amesema walioruhusiwa ama waliolazimishwa, walioamrishwa kufunga ni wale walioamini. Ukisikia walioamini wanaitwa waumini. Waumini hapa ni Waislamu. Hao ndio wamemwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, wakaamini na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaamini mitume wengine kama Yesu, kina Musa na wengineo wengi. Lakini ukija upande wa pili, kama nyinyi wa Kristo hamjamkubali Mtume Muhammad, kwa hivyo hamjaamini. Tukisema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala kuzaliwa, nyinyi hamwamini. Wewe unaamini hivyo?
Niamini kivipi?
Unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja,
Mwenyezi Mungu si ni mmoja.
alizaa,
Hakuzaa, hakuzaliwa.
alizaliwa, ana mtoto,
Mtoto wake aliumba tu ni Adamu.
na Yesu naye.
Yesu pia ni mwanaye.
Kwa hivyo Mungu ana mtoto.
Lakini hakuzaa.
Hakuzaa vipi?
Ana mwanaye lakini hakuzaa.
Alimtoa wapi?
Alimweka kwa tumbo ya Mary ndiye akazaa.
Kabla hajakuja kwa tumbo ya Mary, wa Kristo anasema alikuwepo huko pamoja na yeye. Wanasema kabla ya ulimwengu kuwako, Yesu alikuwa pamoja na Mungu akiwa mwanawe. Kwa hivyo Mungu akitaka wakati Mungu anataka kuumba Adam, Wakristo wengine wanasema eti Mungu alikuwa anamtuma Yesu, fanya hivi, ongeza pua, weka matope hapo kwa masikio, toboa hapo kwa mdomo. Eti Yesu ndiye alikuwa anaumba. Mungu anaumba kupitia neno, ndivyo wanavyotufundisha Wakristo. Sasa sisi tunawaambia hapana, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyeumba. Kwa uweza wake yeye ndiye aliumba, lakini Yesu ni kiumbe cha Mungu. Umeelewa?
Nimeelewa. Na naweza uliza swali lingine?
Ndio tunakumalizia ila kufunga, kwa sababu kuna wengine bado wanataka tu kusikiliza tunaishia wapi.
Kabla nimalize. Naam.
Tutaruka mpaka 180 na ngapi? Twende 184 inasema hivi. Utamsomea?
Bila shaka.
Utamtafsiria na wengine ambao hawaelewi.
Okay, sawa.
Siku chache tu kufunga huko. Siku chache, very few days. Hizo nasema 30 days ni few days.
Ndalo machuok e tweyo. Ndalo machuok e tweyo.
Ndalo machuok. Unasikia? Kufunga ni siku chache tu, 30 days. Mwaka una siku 365.
65.
Siku za kufunga zile ambazo zimeamrishwa hapa katika mwezi huu ni 30 ama 29. Si unaona ni kidogo kuliko Mungu angesema mfunge siku 300 mkule siku 65.
Kidogo.
Si unaona angekuwa ameweka siku nyingi mpaka iwe mzigo kwetu. Lakini kaeka siku chache. Katika miezi 12, mwezi mmoja peke yake ndo kuna uwezekano ukazima kidogo. Alafu takuachia baadaye uendelee kusikiliza. Asante sana. Naona uko India. Asante sana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Na nakuombea umshinde yule. Si ndio?
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Clinton.
Kento.
Clinton.
Oh, Clinton. Clinton, nakuombea ushinde huyu. Kwanza huyu amekunywa pombe. Unasemaje?
Na pombe hakuna kwa Biblia.
Pombe mmeruhusiwa nyinyi wa Kristo, lakini mkisilimu mtaacha inshallah. Ah, sawa. Sasa brother, naona umeshiba. Wacha tumalize andiko. Nitakuja kwako utueleze hiyo mambo ya pombe. Haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema ni siku chache tu. Lakini ni mwezi gani? Malizia andiko.
Siku chache.
Kufunga huko hapa.
Ndio.
Na atakayekuwa mgonjwa
Na atakayekuwa mgonjwa
katika nyinyi au katika safari akafunga baadhi ya siku, ama nikusaidie kusoma kidogo.
Achiel Naam, twende msaidie.
Ngoja nimsaidie mzee wangu.
Kadipo ni ubiro bedo matuo.
Yeye ataongea tu kwa Kijaluo, si ndio?
Kadipo ni ubiro bedo matuo kuom ndalo matin no.
Haya, ngoja nikupe mic nyingine hapa.
Naam.
Ngoja turahisishe kazi.
Naam.
Mimi nikisoma na wewe utaongea kwa Kijaluo uelezee kupitia hii mic. Haya. Ushike tu kwa mdomo, hivi kwa mkono.
Naam.
Ngoja niendelee. Inasema hivi: siku chache tu kufunga huko,
Ndalo machuok e tweyo no.
na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi
Ka ng'ato achiel kuomu biro bedo matuo.
au katika safari
Kadipo ni odhi e safar, odhi e wuoth,
akafunga baadhi ya siku, basi atimize hisabu katika siku nyingine.
to otweyo ndalo moko matin, ka osechopo kuma ochopeno, to ochul mano ok otweyo ka.
Na wale wasioweza kufunga, yani watoe fidia kwa kumlisha masikini.
Jok ma ok otamogi tweyo, gigolo sadaka ka gikonyo jomaskinde.
Umeelewa eh? Haya, inaendelea kusema hivi: na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake. Yaani ukifanya uzurio kwa sababu ya nafsi yako.
Ng'ama biro timo kuom mago ero kuom ringruok owuon, mano en hawi kuome.
Na huku kufunga ni bora kwenu ikiwa mnajua haya, basi fuateni.
Tweyo no ber kuomu un uduto ka ung'eyo.
Mwenyezi Mungu ametuambia tufunge kwa sababu ni kitu kizuri. Kwanza katika hadithi ya Mtume anasema mfunge mpate afya.
Okay, naam. Mwenyezi Mungu Ruoth Nyasaye onyiswa ni mondo watwe, en ober kuomwa tweyo. Koluwore gi wach mana jaote Muhammad obiyowa Wacho.
Sasa hii aya wa 185 inasema hivi: mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhan ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani.
Koro koluwore gi tweyo, Qur'an wacho ni en dwe mar Ramadhan. Ramadhan tiende ni ndalo tweyo ma Nyasaye ochuno chwech moro amora miluongo ni dhano mondo otwe. Iyudo ni samoro nitie joma dhi tweyo simbi, jok moko ringo e tie got tweyo, lakini ma en riyo kech chakre okinyi nyaka odhiambo. Itwe gimoro amora, obed gimimodho, mano e gima tweyo ma Nyasaye dwaro.
Hapa tumeelewana?
Kaka
Tumeelewana.
Sasa labda tukusomea aya moja katika Biblia ama mbili, alafu usikie.
no.
Umewahi kusikia Yesu alifunga?
Yesu alifunga.
Mwisho akaona nini?
Alijaribiwa na shetani.
Kabla ya kujaribiwa ni njaa ndio ilimpiga kwanza. Unajua shetani akijua una njaa ni rahisi kukutia kwenye majaribu. Na anakuambia ukaibe. Ukiwa na njaa anakuambia enda ukanyonge mtu. Ukiwa na njaa unafanya mambo mengi mabaya. Si ni kweli?
Ni kweli.
To ni iyie ni Yesu notweyo ndalo 40. To kech be nowinjo kech?
Nowinjo kech.
Yeah, okay.
Haya, Mathayo 4:1 inasema kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani. Sijui ni ile roho ya huyu. We, huyo ndo roho ile kanisa yenu, ndo huyo alimpandisha Yesu. Maandiko yanasema kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani.
No. Ndiko wacho niya,
Yaani nyikani kule kwenye desert kule,
Roho nokawo Yesu motere ang'owa? E bungu moro. Ewi got, ewi got.
Haya, ili ajaribiwe na Ibilisi, ili ajaribiwe na Ibilisi.
Got ok ema bedo gi bungu. E got gi kidi no. Mondo teme kod jachien.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Notweyo ndalo 40 otieno godiochieng'. Naam, inaeleweka?
Umeelewa hapo?
Nimeelewa. Nimeelewa.
Haya, lakini mwisho, sikiza, mwisho akaona njaa. Mwisho
Akaona njaa.
Bang'e nowinjo kech.
akaona njaa. Kwa hivyo Yesu alifunga siku 40. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 9:9, maandiko yanasema hivi,
Wan e rapar mar chik ochiko ochiko.
Ochiko chiko
Ochiko maduong' kare ochiko matindo.
inasema, na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Ni Musa huyo anaongea.
Mano Musa. Musa nodhi odak kanodhi kawo chike mar kidi, nodak kuno ndalo 40 kotweyo otieno godiechieng'. Mwayudo ni Yesu bende notweyo otieno gotieno godiechieng'.
Sheikh, kabla hujamaliza.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa David Omondi. Content yako sana sana inapigaga watu wa Kristo. Mimi naonaga content yako. Sasa mbona unakuja watu katikati kwa watu ambayo hawajui Biblia vizuri? Mimi naonaga content yako wewe na Ndacha. Vile Ndacha sana sana anapingaga watu wa Waislamu na nyinyi pia mnapingaga watu wa Kristo. Kwa nini nyinyi mnapigana?
Na sisi sio kupingana wala kupiga, ni kufundisha.
Mimi pia niko na content yako mingi naonaga. Kuna wakati ulienda huko Western kwa kutana na mtu ambaye ametengeneza statue. Sijui anaitwa Mungu sijui Wanyonyi huko Western.
Kuna third father.
Third Father huko. Mnapingana sana. Alafu kuna wakati mlienda na Ndacha pia.
Kwa Yesu Atongaren.
Kwa Yesu wa Tongaren. Mnapigana sana. Sasa swali yangu ni mbona nyinyi mnapigana Ndacha na nyinyi?
Sio kupigana, ni kila mtu kutetea imani yake. Unajua sisi katika Qur'ani katika sura ya 16 aya 110 na 25, Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako. Sasa watu hao ndio hawa, kwa sababu hawa bado hawajafuata ile njia. Na Yesu alipokuja alitafuta wanafunzi 12, akawaambia Maana walikuwa ni wavuvi, wengi wao walikuwa ni wavuvi. Akawaambia, I'll make you fishers of men, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Si nyinyi hapa ni wavuvi wengine, au sio?
Tunaweza go.
Sasa Yesu akija hapa na kuambia achana na samaki, njoo nikuonyeshe kwenye tutavua, ni kuendea watu hivi, kuwafikishia maneno ya Mwenyezi Mungu, sio kupingana. Sasa ukisema tunaendea watu ambao hawajui Biblia, ndio tunawasomea. Kwanza wanajisomea. Mtu tunamwambia jisomea hataki, ndio tunamsomea. Lengo letu ni watu wasome, waelewe kwamba hii dini ya Uislamu sio dini ngeni, ni dini ambayo imefundishwa ndani ya kitabu chao, wanatakiwa kuifuata. Kuwaambia kwamba hata hiyo dini wanaofuata waielewe na wathibitishe kama ni dini ya Mungu, lakini shida ni kwamba hawathibitishi mpaka leo.
Naam, Sheikh Ramadhani.
Unaona Bwana Danieli? Naam.
Naam, Sheikh Ramadhani, nafikiria Daniel pengine unajua hata mimi amenishangaza kwa mazungumzo yake na ameeleza ya kuwa yuwakusikia kila siku. Ni ipi ambayo umesikia mazuri kwa Sheikh Ramadhani wanapozungumza kule, na ni ipi ambayo umesikia ni mbaya kwa Ramadhani wanapozungumza?
Shika hiyo mjibu.
Unajua kupingana iko tofauti na kufunza.
Okay.
Sasa ndio pale nakuuliza wewe, umetega masikio yako tena, umesema vizuri sana, umemwona Ndacha, umeona na yule anajiita Yesu wa nini wa Tongaren, na ikawa wamekaa wanazungumza, wapingana, walikuwa wanafundishana. Wewe vile unavyochukua wewe wanapingana, lakini wanafundisha.
Wanafundisha.
Ni ipi ambao ulishika kwa Ramadhani na ni ipi ambao ulishika kwa Ndacha na ipi ambao ulishika kwa Yesu wa Tongaren? Unaweza kutuelezea
Siwezi elezea kitu sahihi juu huyu Sheikh anajua.
kufuatana na kwa nini?
Sasa kuna wakati Ndacha alisema kitu. Aliuliza watu wa Waislamu kwa nini Waislamu wanaosaga mapua zao asubuhi wakiamuka. Sasa nyinyi Waislamu unaweza nieleza ni vipi kwa nini Waislamu wanaosaga mapua zao?
Tunaosha kwa sababu inaitwa kutawadha.
Ni kutawadha.
Kabla hujajibu Sheikh Ramadhani, hebu tuende taratibu.
Kutawadha.
Wewe ulipokuwa ameeleza ya kuwa Waislamu, Ndacha ameuliza maswali Sheikh Ramadhani, kwa nini Waislamu wanaosha pua? Wewe ulichukulia ina maana gani kabla Ramadhani hajaelezea?
Wanaozaga mapua, nasikia wanaozaga mapua kwa sababu shetani analala kwa mapua zake.
Ati shetani.
Mapua zenu.
Onesha, ngoja kwanza. Sheikh Ramadhani ni raha hapa sasa, inaenda vizuri.
Si nilijua anakuja hapo. Nilijua. Sasa mimi naenda na yeye taratibu.
Ndio. Sawa.
Endelea.
Wanaozaga mapua juu ya shetani. Sasa mapua yenyu ni godoro ya shetani. Sasa swali ni kwa nini wanaozaga mapua zao?
Sasa kabla Sheikh Ramadhani hajajibu, Sheikh Ramadhani, mambo mazuri hapa.
Ni hivyo kweli?
Unatoka wewe unatoa kamasi, hujatoa kamasi.
Natoaka.
Unapanguza na nini?
Napongoza na handkerchief.
Na ukiamka asubuhi unaosha uso au uoshi uso?
Osho mimi naosha.
Uso iko karibu na pua, iko karibu na pua.
Na siosi ndani pua pua.
Ngoja kwa swali yangu nauliza.
Karibu.
Asante.
Aha.
Sheikh Ramadhani, endelea.
Naam, kwanza ukisema shetani, shetani katika lugha ya Kiarabu ina tofauti kubwa sana na vile watu wanachukulia katika Kiswahili. Neno shaitani ni neno la Kiarabu ambalo Waarabu walileta hapa Afrika. Sisi wa Afrika tukalichukulia neno, ndio tukasema shetani yule ibilisi, watu wanachukulia yule ndio shetani. Lakini shetani ni neno ambalo linakusudia kila jambo ovu. Unaona? Kwa mfano wewe hapa ukiwa ni mpingaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu, pia unaweza kuitwa shetani. Sasa unatakiwa kama Muislamu udumishe usafi, kwa sababu hata msemo unasema cleanliness is second to godliness, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Kando na ucha Mungu, sasa ukishamjua Mungu, kitu cha pili ni kudumisha usafi. Kwa hivyo naambiwa ujilinde, ujilinde na nini? Na uchafu, yani usiwe mtu mchafu, sababu Mungu asione kitu kibaya kwako, kitu kiovu kwako ni shetani. Umeelewa? Kwa mfano nakufundisha ndo uelewe. Sisi tunaambiwa tuoshe uso, mapua, tupulize, kwa sababu eti shetani analala ndani ya mapua. Sio kwamba ni shetani yule ibilisi, ni hilo jambo ovu, yani hilo udhia, ule uchafu ndio unaitwa shetani.
Uchafu.
Uchafu ya hii ya kawaida.
Hufai kuwa mchafu. Muislamu ni mtu msafi, ndio maana hata chooni anatumia maji. Hebu sikiliza Biblia yenu nasemaje? Unajua ati mnaenda kwa watu wasiojua Biblia. Wewe unaijua Biblia?
Kidogo tu.
Kidogo, ndio maana tumekuja. Kwa hivyo usibabaike. Kitabu chenu, ngoja nikupeleke kwenye Kumbukumbu la Taurati 29, 23:9.
23:9.
23:9.
Sawa.
Naomba unisaidie kusoma. Jaribu tu pale utaweza.
Wapi?
Kumbukumbu la Taurati 23 Rapar mar chik 23 madongo mathindo 9.
Mstari wa 9. Hii ni Kumbukumbu la Parmarchik, si ndio? 23 anza 9. Matindo Cheko.
Kidhi nyime.
Anasema hivi, atakapotoka kwenda juu ya
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako.
nawe ya katika marango.
Ngoja nikusomee.
Swahili
Mimi najua Kiswahili hapa ni shida.
shida shida sana.
Yeah? Wajaluo wanapenda Kiingereza.
Endelea, hebu soma tusikie.
Haya, sikiliza, inasema hivi. Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na kila neno baya. Jilinde na kila neno baya. Ndio maana hata Waislamu Qur'ani nasema tunaposoma Qur'ani tujikinge na yule shetani muovu kwa Mwenyezi Mungu. Yaani tutafute kinga yetu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa. Ndio maana Muislamu akisoma Qur'ani anasema a'udhu billahi minashaitani arrajim. Najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa. Sababu ni muovu, shetani ni muovu, ni mbaya, ni mchafu, si ndio?
Naye kweli.
Asante. Sasa inaendelea kusema akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara. Kama kuna mtu kwenu ambaye si tohara, si msafi. Hebu ongea kwa Kijaluo.
Kadipo ni kuom achiel nitie ng'ama ogak, gak samoro iterori gi dhako, gak samoro idhi e choo ok idhi kod pi, gak samoro idhi layo mok itiyo kod pi, mago gak.
Kwa hivyo
Teremka.
Swali. Nikienda
Wacha amalize, wacha anamalize kwanza, wacha huyu amalize. Endelea.
sasa amekuelewa, umemwelewa. Papa hapa amesema gak.
nimekuelewa. Sasa lakini
Yaani ndio tunaendelea polepole, nitakuachia nafasi uweze kucomment. Kwa hivyo ikiwa kwenu kuna mtu ambaye si tohara, bimaana ni mchafu, hajatawadha, kwa hivyo hayuko tohara. Tohara ni usafi.
Usafi, ler.
Na ndo nasikia kuna kupashwa tohara, kutairiwa, kutolewa ile uchafu, ile kitu ni chafu.
Ndio.
Na najua hapa wengi sasa ndo wameanza hilo jambo la kupashwa tohara.
Tero ji nyange.
Eh?
hiyo si shida sana kwa sisi Wajaluo.
Mimi najua.
Teremka, teremka, kuna maneno mazuri hapo.
Sasa ngoja tuendelee na andiko. Inasema hivi, kwa ajili ya yaliyomtukia usiku.
Yaliyomtokea usiku.
Yaani kuna vitu vimemtoka. Kama ni usiku alienda
Unaona giza usiku ama
Hapana.
kwa yale yaliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo.
Usiongeze kwa yale yaliyomtokea.
Sikia, atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo, lakini na iwe ikaribiapo jioni yeye ataoga maji. Kwa hiyo huyo mtu ambaye si tohara anatakiwa aoge nini?
maji.
Asilale na nini?
Asilale na uchafu.
Azilale na mtu na uchafu ya.
Asilale na uchafu. Wacha nimalizie. Na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo. Sikiza.
Waromo kodi koka muma kodwa nyono waka. Ko wadwa nyono muma.
Winji. Wewe. Sikiliza.
Tuendelee, maliza na huyo. Hapana ni
Aya, sikiliza. Yesu nataka uwaeleze hapa.
naam.
Inasemekana lakini iwe ikaribiapo jioni ataoga maji.
Kogi godhiambo chuno nyaka iluokri. Naam.
Inaendelea kusema yeye ataoga maji na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, yani kujisaidia.
Ibiro wuok oko kar dhi e oko. Hapa ni dhi oko kacha cha iwuok idhi nyaka ibed gi kama iloso midhi e oko.
Kama
Teremka.
Ndiyo. Nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako,
Ibed gi rapur mari. Aparo ni chon na ji donjo ga e
ambayo
chimba nayo simo
puodho ei bel ei ang'o Naam, naam,
unaweza kuchimba nayo shimo, na napo uotamapo nje uchimbe kwa ile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho.
naam.
Kwa
udongo,
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo kiwe kitakatifu kituo chako, kiwe kitakatifu, kimetakata.
Imekuwa takata.
Ndio maana usiende wapi haja wapi kwenye kituo chako, utoke uende wapi ya?
Kwa choo. Kwa choo.
Na unaambiwa ukiwa sio twahara utumie nini?
Maji.
Kwa hivyo kama umeenda choo ama umetokwa na chochote katika mwili wako utumie nini?
Mimi natumia ka tishu.
Unatumia tishu. Maandiko yanasema uoge nini?
Maji.
Uoge maji. Sasa hapa unaambiwa kwa sababu Mungu anatembelea ile sehemu, anatakiwa iwe ni sehemu ambayo haina uchafu, haina najis, iwe imetakaswa. Sawa?
Nimekuelewa.